Naam, hii ni Benzi TV. Bana, tumekuja pande fulani hivi za TK Records. Tumekuja kumcheki producer wa TK anajulikana kwa jina la Steve. Ngoja tuende ndani tukajue habari kamili kuhusu yeye, historia yake kwa ujumla na kazi jinsi zinavyoendelea. Chao. Naam, nipo ndani ya studio za TK Records, nipo na producer JOBSO. Nataka kujua mawili matatu kutoka kwake. Bana, mambo
Mambo safi.
mishi zinasemaje?
Tunamshukuru Mungu.
Bana, kwanza tukianzia harakati zako za producer ulianzia mwaka gani?
Kwa kweli ni kipaji nilianzia mbali sana tangia bado nasoma, niko sekondari tuseme kuanzia miaka 2011, 2012, lakini 2013, 14 ndio rasmi yani niko kwenye game naingia studio.
Na ulizianzia ukiwa wapi yani?
Nikiwa hapa hapa Tanga.
Hapa Tanga.
Ya, na studio ambayo nilianzia official kujifunza nilianza kwa Tinorino, wanamuita Scratch Duze, na studio yake inaitwa Michubuko. Inapatikana pale Sando, nilianzia pale shughuli zangu zote.
Na ni sababu gani zilikufanya uwe producer na si kazi nyingine?
Mi kwanza ninapenda mziki, alafu mziki uko ndani yangu. Yani mwenyewe, yani mziki naufanya kwa sababu mimi mwenyewe naujua na naupenda. Kwa hiyo ukanivutia mimi jinsi gani ya kuweza kuishi na huu mziki, nikaona ni bora nijue jinsi gani ya kuutengeneza. Umeona? Kwa hiyo nilipokuwa natafuta ni jinsi gani nifanye, ndo nikajikuta naangukia kwenye kutumia software baadhi za mziki. Matokeo yake ndo leo niko ni producer.
Na ilikuwaje mpaka ukafika TK na ukawa producer wa TK Records?
Unajua kila mtu anakuwa na bahati yake na ana mapito yake. Ni kweli nimezunguka kwingi, nimejifunza kwingi. Nimepita kwa Minero Classic amenifundisha vitu, nimekaa naye chini kakaangu yule. Baadaye baada ya hapo nikarudi tena kwa Tinorino, baada ya kutoka kwa Tinorino nikaenda Kange. Kwa hiyo kutoka Kange ndo nikakutana na Junior Gringo. Na Junior ndo akaniambia kwamba kuna studio itakuwepo, itafunguliwa, ndo hii ambayo tuko nayo hapa na tunafanya kazi hapa. Kwa hiyo yeye ndo akanipatia huu mchongo na mimi ndo leo niko hapa.
Na kuna wasanii wote ambao wanafanya kazi kama record label?
Wasanii ambao kwa sasa hivi bado tuko kwenye mchakato, kwa sababu kuna vitu vilivyokuwa vina kidogo vimeenda wrong. Tulifungua studio tukawa tunatafuta wale wasanii ambao Tanga kwa wasanii wengi wana vipaji, lakini bado huyu hayuko kule, huyu anamilikiwa na yule. Kwa hiyo hatujakaa chini bado tukaangalia ni yupi tukimpata mbeleni hatutokuwa tuna mkwaruzano na mtu yoyote. Kwa hiyo tunahitaji mtu ambaye tukimsaidia ni kweli sisi tumemshika yeye, ni kweli anakuwa yuko na sisi, kuliko tukamchukua mtu sehemu tukaonekana kama tumeenda tumevuruga. Kwa hiyo studio iliyopo hapa sasa hivi inafanya biashara, lakini pia ina nafasi kwa vijana. Mimi nasema waikimbilie studio, ina nafasi kubwa kuliko wao wanavyodhania. Kwanza vifaa ni vya kisasa, pili inafanya kazi kwenye hali iliyopo sasa hivi kwenye competition. Na tunajaribu, umeona hivi tuna magita kama vile Galtons na vitu vingine, tuna drums, tuna vitu vingi ambavyo wao ni gharama kwa studio nyingine, lakini hapa vipo. Tuna octopad kama unavyoiona Rolando ya kisasa. Kwa hiyo mimi nawaambia kwanza waache uoga, waje tutembelee na watafaidika, kazi zitakuwa salama.
Na ni vigezo gani mtakavyochukua kusaini wasanii kwa lebo yenu hapa TK Records?
Okay, cha kwanza ni mtu kuwa original. Original wake si ndo tunautaka, hatutaki kama fulani kama nani. Yeye kujitambua kwamba ni msanii na anaweza kufanya mziki na kategoria yake akajua ni nini yeye anafanya, sisi nadhani tutaweza kumlea vizuri, kwa sababu itakuwa hana mwenzie, itakuwa ni yeye kwa sababu yuko original.
Na mpaka sasa umesha produce ngoma ngapi ambazo zimeshatoka?
Ambazo zimetoka ni ngoma mbili, na kwa mwenzangu Chapsi ni ngoma mbili, ambayo mi kuna ngoma inaitwa Kabolingo, kuna nyingine inaitwa Fire. Kabolingo ni ya Junior Gringo amefanya peke yake, lakini Fire amefanya msichana anaitwa Wena na Fajo Kalisto ni featuring collab, na bwana huyu naye nadhani atazizungumzia kazi zake mbili yeye mwenyewe ambazo ni yeye ametengeneza trap, yuko kwenye upande wa hip hop, mimi nadili na gospel, nadili na nyinginezo. Zipo kazi nyingi kama gospel, kuna kazi za bendi lakini haziko official, lakini tumeshazimaliza, ni wao wenyewe kuzipeleka kwenye mikono ya media na management zao, lakini ambazo hizo zilizoingia kwenye mzunguko ni Bolingo na hiyo ya Wena.
Na kuna ugumu gani kufanya kazi na wasanii ambao ni underground?
Tuseme changamoto ambazo ziko hapa Tanga utazikuta Dar es Salaam, utazikuta Dodoma.
Sema kikubwa tu mimi napenda kuwaambia, kwa sababu changamoto yao kubwa ni wao, mafikirio yao ya mziki wao. Hawana mawazo ya kuupeleka mbali kwanza. Ingawa kweli wanafanya kazi kwenye mazingira magumu, hawana uwezo, lakini ni sawa. Lakini ile plani tu ya mtu kukwambia mimi nataka niweje kuwa nani, nifanye nini, sasa mtu unakuta hana. Kwa hiyo watafute kwanza future ya wao wanataka kuwa nani, alafu mambo mengine yataendelea, kwa sababu pesa inafuata mipango. Kwa hiyo ukiwa huna mipango, pesa haiwezi kuja brother. Hata uimbe nyimbo 100, lakini mwenye mbili zenye mipango kutoboa ni rahisi kuliko mwenye 100 ambazo hakuna mipango.
Na ni producer gani kwa hapa Tanzania ambaye ukisikia kodi zake zinakuumiza sana kichwa?
Kwanza wote napenda ufanyaji wao kazi, wananifurahisha. Nikiangalia T Touch, nikimwangalia Yogo, Abidadi, wengi tu, hata P mwenyewe Majani. Kwa kweli kina Tino, hata kwa Tanga wakina Minero, wakina JB wanafanya vitu vizuri. Cha msingi tu ni wananifanya mimi pia nikaze, kwa sababu unaona kila wanachokifanya kinakuwa ni kipya kwangu. Kwa hiyo hata mimi wananiandaa na mimi nikifanya kitu basi hata kikakae kwenye zile level zao ambazo wanafanya. Kwa kweli mziki uko vizuri na wote wananumiza kichwa. Sio kwamba mimi hata mtoto ambaye ataanza leo bora akifanya kitu kizuri kitanumiza kichwa. Kwa hiyo mimi vyote vinavyokuja kwangu mimi na vijaji kwamba ni vitu vikubwa kutokana na vitu ambavyo mimi ninavyovichukulia na ufahamu wangu mimi kwenye level ya mziki nilokuwa nayo. Sio level kubwa sana au level ya chini sana, lakini kila anachokifanya mtu mpaka kikaja kwenye media basi ni kitu kikubwa kinatakiwa kiheshimiwe, kipewe nafasi.
Na ni changamoto gani kwa ujumla ulizozipata tangu umeanza kazi hii mpaka sasa?
Changamoto zipo nyingi. Kuna kufanya kazi kutokulipwa. Kuna mtu anakuambia anafanya kazi alafu sitakulipa lakini nitakutangaza, lakini haijakuwa. Kwa hiyo ni vitu vingi tu ambavyo vile, yani ni lazima, na hivyo vitu vimewekwa ili tujifunze. Kama hivyo visipokuwepo, huwezi ukawa umepata majaribu, kwa hata mafanikio yako hayawezi kuwa mafanikio ambayo ni imara. Kwa hiyo hizo changamoto zipo, na hata wanaofanya industry wanaoanza leo, mimi napenda wazipokee na wafanye ni sehemu ya maisha yao na zitapita.
Na ni msanii gani ambaye unawish kuja kufanya naye kazi, ambaye tukizungumzia wasanii wakubwa?
Okay, wasanii wakubwa. Mimi katika wasanii ambao mimi nikikaa nikiangalia nasema naweza nikafanya nao vitu vizuri zaidi, Vanessa ni mmoja wapo, Diamond ni mmoja wapo, Alikiba ni mmoja wapo, hata Fajo Kaliso ni mmoja wapo, kwa sababu naye anafanya kitu ambacho mimi napenda. Na yoyote ambaye atanifikia, sio tu kwa hao wakubwa, yoyote atakayenifikia ambao atakuwa na kitu tunaweza tukashare, mimi nadhani anaweza kufanya kitu kikubwa.
Kwa kumalizia, unawaambia nini wadau wa muziki kwa ujumla?
Kwanza mimi nilikuwa napenda kuambia kwamba wadau wa mikoani, mziki hauko Dar es Salaam tu, wala sijui hata kama wasanii wanavyolalamika kuibiwa hauko kwa Dar es Salaam tu. Kuna watu wako vijijini wanatakiwa wao wapate msaada, kwa sababu mimi leo umenikuta hapa, nimeweza kujisemea ya kwangu. Kuna mtu ambaye huwezi ukamkuta anaishi mbali huko, yani hata teknolojia yenyewe bado naye anafanya, anafanya, lakini hawezi kwenda nayo sawa. Lakini unakuta naye ni mhanga, ameibiwa kazi, ni mhanga naye ni producer anateseka, hajalipwa, kwa sababu maproducer wanafanya kazi kubwa sana. Wewe msanii unawakilisha tu feelings zako, umeona, lakini wanafika kuibiwa. Kwa hiyo wadau wa mziki ambao wanatusaidia sisi, mbali na kuwekeza hela kwenye video, mbali ya kuwekeza hela kwa wasanii, basi waangalie kuwekeza hela kwenye audio production. Wakiweza kuwekeza hapa vizuri, mimi nadhani wala hata kuibiwa wasanii hakutakuwepo, kwa sababu zitalindwa kazi zao vizuri.
Naam, nilikuwa na producer wa TK Records anajulikana kwa jina la Jobso. Nadhani umemsikia alivyotoa historia yake na jinsi alivyoanzia kazi hii ya producer tangu mwanzo mpaka sasa alipofikia. Ulikuwa na mimi Chuse 47 na hii ni Benzi TV. Usisahau kusubscribe channel YouTube yetu ni Benzi TV.